What if ni ka stream kamto unatoa ngapi ngapi please? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So hii tulisema ni reply video, lazima ujue ni nini ilikuwa imeulizwa hapo mbeleni ili huyu client akuje kuuliza hii comment. Hapo mbeleni ilikuwa imesema riparian land ama rivers periphery huwa tunatoa kutoka 6 meters to 30 meters na huwa ina depend ni wapi. So ananiuliza kama ni ka stream kadogo ka mto tutatoa mita ngapi. So one thing before hata tujue tunajua tu nini, ujue ile river yenye tunaitanga river, the definition of the river, ile kidogo kabisa tunaweza toa kwa rivers periphery. Periphery ni boundary hii kwenye mto imefika, hiyo ndio inaitwa rivers periphery. Ile minimum tunatoa ni 6 meters na ile maximum tunatoa ni 30 meters. Lakini ujue kuna exceptions, kuna river zingine ni kubwa zaidi zenye zimepewa tofauti, lakini hiyo ndio definition ya river. Most of the rivers waterfall within that. Utakuta maybe kama ingine inaitangwa Athi River. Athi River ni kubwa zaidi na maybe hiyo haijapewa 30, hata imepewa zaidi. So haka kamto kadogo kanaitwa and most likely maybe ni ka stream. Kama ni ka stream, hatutakuja tu tujue ni mita ngapi. The first thing that surveyor anahitaji ana hiyo inaitangwa river encroachment boundary conflict. Hiyo ni river encroachment boundary conflict. Inamaanisha mto imeingia kwangu ama mto imeenda ile pande ingine sana. Ndio maana sasa inahitaji uite surveyor, uhire Njogu private surveyor, namba yangu iko hapo ili aweze kukusolvia hiyo. The first thing yenye inafaa kufanywa ni kuchukua map, then hii pande ya mto na ile pande ingine to digitize. So kama mto imeencroach kama plot nne pamoja, tunachukua map, then we are able to digitize. After tumedigitize, tuna extrapolate the coordinates ili tunajua distances ziko wapi, mto iko wapi, you get it. After mto imekuwa wapi, ndio sasa tunakuja hoping hizi shamba ziko na title deed ama ziko registered. Kuna watu hawana title deed lakini shamba zao ziko registered. So inamaanisha mutation form ilikuwa imeapproviwa, ama kama pale ni certificate of lease kwenye tunafanya cadastral survey, inamaanisha ile survey plan isha-approviwa ikakuwa deed plan. So kupata coordinates ni rahisi pale. After tumepata coordinates, tutakuja tu to set out, tuweke kwenye mto inafaa kuwa, na tutakuwa tumesuluhisha kitu inaitwa river encroachment boundary conflict. Hiyo ndio story yangu. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama uko na boundary conflict ambayo maybe mnang'ang'ana na neighbor yako, ni vizuri wakati wale county surveyors wanakuja kusuluhisha maneno, pata your private surveyor. Venye tu tunasemanga, kama ni kesi iko kotini na judge ana make opinion kama wewe ama wewe mshtakiwa ama mshtaki nani amefanya makosa, huu unatafuta wakili wako na yeye yule mwingine anatafuta wakili wake. So kama mko na boundary conflict resolution na inakuja kusolviwa na the county government, pata namba yangu Njogu Surveyor, watakuwa your private surveyor, nitakusimamia because tuna nini, tuna thibitisho ama karatasi yenye kila kitu nitakusimamia kuensure hiyo boundary yako itawekwa ifaavyo na wata chenye tu iko kwa map ndio kwa ground itawekwa. Pia ukipata hii video na maybe ni important kwa rafiki yako, workmate, maybe your in-laws ama maybe familia yenyu, just click and share. Ukishare hii ujumbe itafikia watu wengi na wenye wako na boundary conflict resolution watapata haki yao. Kumbuka tuko financial literacy class 101. Lazima upate haki ya shamba yako, lazima uweke shamba yako kwenye ifaavyo. Asanti.